Vita ya kwanza ya dunia. Mnamo Juni 28 mwaka 1914, kuuawa kwa Archduke Francis Ferdinand aliyekuwa mtoto wa mfalme wa Austria-Hungary pamoja na mkewe Bi Sofia katika mji mkuu wa Sarajevo nchini Bosnia kunatajwa kuwa ndiyo sababu kuu iliyofungua mlango wa vita ya kwanza ya dunia. Na sababu ya mauaji hayo ilikuwa ni kujaribu kuikomboa Bosnia toka kwenye mikono ya Austria-Hungary. Gavrilo Princip, kijana mwenye umri wa miaka 19 kutoka katika kikundi fulani kule nchini Serbia chini ya uratibu mahususi wa Danilo Hill ambaye alikuwa mratibu wa mauaji, ndiyo waliotekeleza mauaji hayo na kupelekea vita kuanza rasmi. Serbia ilikataa masharti ya kumkabidhi Gavrilo Princip na kikundi chake kwa utawala wa Austria-Hungary chini ya King Francis Joseph ndani ya kati ya saa 41 hadi 48. Katika kipindi hicho kulikuwa na miungano miwili, yani ule wa Triple Entente na ule wa Triple Alliance. Na Serbia alikuwa mshirika mkubwa wa muungano wa Triple Entente ambao uliasisiwa mwaka 1907. Muungano huu ulijumuisha nchi kama vile Uingereza, Ufaransa na Urusi. Huku Austria-Hungary alikuwa mshirika mkubwa wa ule muungano wa Triple Alliance ulioasisiwa mnamo mwaka 1882 na dola ya Ujerumani akiwa kiongozi wa muungano huo pamoja na Italia. Kulikuwa na upinzani mkali sana kati ya miungano hii miwili, lakini ulikubaliana kusaidiana kijeshi kama mojawapo wa muungano husika angeshambuliwa kutoka upande pinzani. Hivyo Serbia kukataa masharti toka kwa Austria-Hungary kulipelekea mataifa yote ya muungano wa Triple Alliance kuipiga Serbia. Wakati na yale mataifa ya muungano wa Triple Entente yasingekaa kimya kuona mshirika wao Serbia anapigwa. Sasa ikawa ni vita baina ya mataifa ya miungano hii miwili, yani ule wa Triple Alliance na ule wa Triple Entente na washirika wake. Ujerumani na Italia walikuwa wakimsaidia Austria-Hungary kumshambulia Serbia na washirika wake, huku Serbia alikuwa akisaidiwa na mataifa kama vile Uingereza, Ufaransa pamoja na muungano wa Kisovieti, sasa Urusi, kumshambulia Austria-Hungary pamoja na washirika wake. Na vita hivi vikali sana vya kwanza vya dunia vikawa vimeanza rasmi duniani kote, huku Ulaya kikiwa ni kitovu cha vita. Watu milioni 17 waliuawa na wengine milioni 20 wakiachwa na majeraha ya ulemavu. Mwaka 1918 baadaye vita vilivyokuwa na umwagikaji mkubwa wa damu vilikoma, vikiwa vimesababisha hasara kubwa duniani kote ya binadamu na mali zao. Hivi sasa ni miaka 100 tangu vita hivi vimepiganwa. Vilikuwa ni vita vyenye nguvu na vyenye silaha kabambe kabisa, na ambavyo vilikuwa havijawahi kushuhudiwa tangu kuumbwa kwa dunia. Na hii ndiyo historia fupi kuhusu vita vya kwanza vya dunia vilivyopiganwa mnamo mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Wakristo wanajua kuwa hakuna jambo linalotokea chini ya jua, yaani katika ulimwengu huu, lisilopangwa na Mungu, kwa maana yeye ndiye muumbaji wa dunia hii na wakaao ndani yake. Tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako. Yeremia sura ya 32 fungu la 17. Swali ni je, kwa nini Mungu aliacha mataifa haya makubwa duniani yapigane vita? Lengo la Mungu baada ya vita hii lilikuwa ni nini? Bila shaka ndugu msikilizaji, umeweza kusikiliza swali ambalo mtumishi wa Mungu ameliacha. Basi kama unajibu lolote ambalo unafikiria ndiyo ilikuwa sababu ya Mungu kuacha mataifa haya makubwa hasa ya Ulaya kupigana vita, basi tuandikie kwa kupitia anwani yetu ya barua pepe ifuatayo: malatafrancis1@gmail.com, na katika ukurasa wetu wa Facebook wa Ijue Biblia Takatifu. Ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu ndugu Francis aliyekuletea somo hili kwa siku hii ya leo, na niliyekuletea kipindi hiki cha Ijue Biblia Takatifu kwa siku hii ya leo naitwa Malata. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Kutoka hapa studioni na kuaga nikikukaribisha kwa vipindi vingine vinavyofuata. Karibu na kwaheri kwa sasa. Mungu akubariki. Amen.